Wakati ngoma ya Salama ya Diamond Platnumz ambayo ilishirikishwa na Barnaba Classic bado ikiendelea kufanya vizuri kwenye platforms tofauti, kwenye charts tofauti, Barnaba bwana amerudi studio na ameamua kabisa kwamba hana muda wa kulala kabisa, ni muda wa kupiga kazi baada ya kazi. Sasa kuna hii video ambayo Barnaba ameshare kupitia Instagram ya kwake, Insta story aswa, na kuweka na tangazo, akasema kwamba hili ni angalizo kabisa ambalo alikuwa amesema kwamba Studio Moods leo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025 nimeanza kuandaa albamu yangu ya sita baada ya miaka mitatu. Itatoka Disemba, Mwenyezi Mungu abariki. Kwa sasa hivi kitatoa album mbili, Inspiration album na General album, Bongo Flava album. Kazi mnayo na sitamani nikiwa na record album huwa naweka kila kitu pembeni, so sinaga masiara sana. Guest collaboration zilizopo ndani, waimbaji wa dini manguli na wengine kutoka mipaka ya nje ya nchi. Mopao nimenyanyua upanga. Yes. E bana, Barnaba ametangaza ujio wa albamu yake. Anasema kwamba albamu itatoka mwezi wa Disemba na atasema kwamba hili baada ya miaka mitatu toka ameachia album, na amesema kwamba ameanza rasmi leo hii hapa katika shughuli za uandaji wa album hiyo, na amesema kwamba album zitakuwa ni mbili, moja itakuwa ni mambo ya inspiration kabisa. Sasa inspiration kuna maana kwamba atakuwa na wasanii wa injili sana wengi ndani ambao atashirikiana nao kwenye hiyo album, lakini pia kuna mikwaju ambayo itakuwa ni ya strictly bongo flavor kwa watu ambao wanapenda kuenjoy flavor za kibongo bwana. Barnaba pia amesema kabisa kwamba hiyo vitu vitakuwa included. Sasa hii ina maana kwamba Barnaba hana masiara, na amesema kwamba mara nyingi akishaingiaga studio huwa hapendi kabisa kabisa mambo ya masiara, sababu yupo kwenye mchakato wa kuandaa album mbili kwa pamoja. Just imagine two albums at the same time. Sasa anaweka focus kwenye album ya mambo ya inspiration, injili na nini, aweke pembeni, lakini pia baadaye anataka aje na album nyingine ambayo hii itakuwa ni strictly bongo flavor, lakini pia ameahidi kwamba kutakuwa na collab za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kutakuwa na collab kubwa. Maana mwenyewe anasema kwamba guess the collaborations. Sasa sijui ameshawapanga wale wasanii ambao anakwenda kufanya nao kazi ama ndio ameanza kuwazia, I don't know. Lakini kama ni shabiki wa Barnaba bwana, jua kabisa kwamba album ipo njiani inakuja. Hili linafanyika kama linatokea wakati Barnaba amewashukuru sana Wakenya kwa kumpa support, maana anasema kwamba amepewa mrejesho kwamba ngoma ya Salama ambayo alifanya na Diamond bwana imepenya kila chocho kwenye mitaa mingi tofauti tofauti, na ana appreciate Wakenya kwa love na support ambayo wanazidi kumuonyesha kupitia ukubwa wa ngoma hiyo ya Salama. Stick around.